Hello, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Laxy TV? Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko ambaye pia ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Tuko maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani. Saruni kwa dada. Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa. Bana, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wakubwa wa Simba. Wa Tanzania kwanza wanatamani wakutambue kwa majina.
Anaitwa K Saluni mtoto mweupe. K Saluni mtoto mweupe, nipo Buguruni kwa Mnyamani. Nashughulika na mambo ya upambaji, maharusi, kukodisha nguo za maharusi, nguo za wanaume, majoho, kanzu, suti, aina yote ya nguo za maharusi ukiitaka umeipata Buguruni kwa Mnyamani, K Saluni.
K Saluni, umeanza muda gani sasa kushabikia klabu ya Simba?
Toka nianze kushabikia sasa hivi kama takriban kama miaka 15.
Miaka 15. Na tumefika hapa ofisini kwako, tumeona kidogo ni kama kuna tafrija inahusiana na nini sasa?
Inahusiana na ni birthday ya kutimiza miaka 20 ya saluni yangu.
Yani saruni yako ndio imetimiza miaka 20 na sio wewe.
So mimi ni saluni yangu imefikiza miaka 20.
Okay, kwa hiyo umesema kwamba vitu ambavyo vinapatikana katika saruni yako ama huduma ambazo zinapatikana katika saruni yako, virejee kwanza tena.
Nakodisha nguo za maharusi, nakodisha suti, mashela ya maharusi ya Kiislamu, za Kristo, suti, kaunda suti. Pia tunashona nguo za aina mbalimbali za maharusi, kaunda suti, suti na nguo za wanawake ambayo design yoyote ambayo unaitaka kwa kuvaa kwa design za sasa hivi zilizoingia, pia tunatengeneza.
Wanakupataje pengine watu ambao walikuwa bado hawajakutambua kwa ukaribu?
Mimi wananipata kwa niko Buguruni kwa Mnyamani. Niko Buguruni kwa Mnyamani, ukinitaka kwa namba yangu 0718 190 160.
Unaweza kurudia bila shaka.
Yani saluni yangu niko Buguruni kwa Mnyamani, jirani na msikiti wa kwa Mnyamani. Pia napatikana kwa namba yangu 0718 190 160. Pia nafanya makeup za mabiharusi, makeup simple kama unavyoniona hapa nimemtengeneza Masha. Makeup pambe kama hivi, kope nini? Yani kama unavyoona. Mambo pambe.
Siku hizi tunaona watu wengi kazi zao wanazifanya kupitia mitandao ya kijamii, na inakuwaje kuhusu Instagram, pengine Facebook na Twitter?
Sasa hivi imekuwa kwenye mitandao ndo tunapata matangazo zaidi.
Na unatumia jina gani?
Natumia jina langu K Saluni au Kijoli Mwalimu, utanipata Instagram, Facebook, kwenye mitandao yote ya kijamii, kwenye TikTok, kwenye mitandao yote ya kijamii nipo.
Tuko na Mashalove. Habari yako?
Poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Mashalove, una muda gani tangu umemtambua K Saluni?
K Saluni namjua toka niko mdogo, toka nina miaka 15. Dada zangu walikuwa wanaolewa, wanakuja kupaka makeup hapa.
Toka iko binti.
Ni muda mrefu kabla bado ofisi haijakuwa hivi. Zamani ilikuwa ina vitu vingi, nguo nguo, sio nini. Yeah.
Kitu gani ambacho pengine kinaendelea kukuvutia kurejea kwa K Saluni?
Kitu ambacho kinanivutia kwanza kabisa ni nyumbani kwetu huko. Unanielewa? Kwetu ni hapo Vingunguti, na isitoshe uwaga nilikuwa napendelea sana, tulikuwa tunasoma madrasa katika huo msikiti nyuma.
Oh, yamo kichwani.
Ya hapo. Kwa hiyo sasa yani ni lazima nije kumsupport kama dada yangu. Pia vile vile nimeona sio mbaya kutoka kwetu huko. Mimi nakaa Mbweni. Nimetoka Mbweni nimekuja huko kumsupport yeye.
Okay, na umefika.
Napenda kwanza anapopaka makeup anapaka vizuri.
Naona umewaka.
Kama unavyoona kope ziko vizuri hivi.
Wewe.
Bana, huyo ni Mashalove. Mashalove, sasa tumefika tunaona kuna miaka 20 ya kusherehekea kwa uwepo wa saloni hii. Wewe kama wewe unadhani imekuvutia vipi hasa, kwa sababu tangu ukiwa mdogo alikuwa akiwafanyia makeup dada zako, leo anakufanyia wewe sasa?
Yeah. Mimi naweza nikasema kwanza kabisa naweza nikampa hongera K Saluni Beauty. Yani ni hatua nzuri kwa sababu ilikuwa ndogo kabisa. Lakini mpaka sasa hivi imekuwa yani saluni kwanza imekuwa kubwa. Alafu pia naweza nikampa pongezi sababu amekuwa na wateja wengi kutokana na the way anapopaka watu makeup. Anapaka watu vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa kufika miaka 20 ni yani naweza nikasema ni kitu kikubwa kwa sababu nini, muda mrefu toka dada zangu anapaka mpaka mimi nimekuwa binti pia na nimekuja tena kupaka hapa makeup.
Okay, narudi kwa dada K.
Nawashauri pia na watu wengine ambao walikuwa Jangwa Sua, Mabwepande, sijui wapi. Muda mwingine sio mpaka eti ninaenda Kinondoni mpaka makeup, haina haja. Wakati makeup nzuri kabisa iko hapa. Yeah.
Narudi kwako dada K. Tumeona leo tuko na Mashalove ambaye ni superstar. Unajua eh? Ni star gani mwingine ambaye mara kibao anatokea hapa na unamfanyia makeup na pengine zinaonekana na picha zake pengine zina trend?
Superstar mwingine ambaye ni mfanya makeup kama Rachel Doba ambaye ametoka juzi juzi Marekani, amekuja hapa, amekuja kufanya makeup, amekuja kutengeneza nguo, amekuja kufanya makeup yeye na mtoto wake. Nadhani hata kwenye mitandao nimemrusha kijamii. Rachel Doba kama unamfahamu, alikuwa akifanya kazi kwenye redio ya Share Haya, Radio Uhuru.
Masha, tuwakaribishe mastaa wengine ambao wanaendelea kufanya kazi kubwa, pengine wakati wanafanya shooting za video zao kali waweze kusogea kwa K Saluni sasa.
Yeah, naweza nikasema nawakaribisha wasanii wote ambao Bongo Movie, Bongo Flava, popote. Yani makeup nzuri inapatikana hapa kwa K Saruni. Watoto wa mjini wote wanapaka makeup hapa. Kwa hiyo sasa kama wewe Piskari unajiamini, ni bora ufike hapa kwa K Saruni ili uweze kupendeza na kutaradadi kama mimi manyonyo hapa. Hivyo nitakuwa nimemaliza kuongea.
Bana, mimi nisiongee sana. Tuko na barozi wa mashabiki wa klabu ya Simba kwa watoto anaitwa Taia. Karibu. Mambo?
Poa.
Geukia kamera maraba, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Ndio.
Unajisikiaje kwanza wewe kama wewe kuwa barozi wa watoto wa mashabiki wa klabu ya Simba Tanzania?
Najisikia vizuri, pia nimefurahi kuja hapa kwa mamangu mkubwa, na pia nimefurahi, yani nimefurahi sana kwa sababu amefikisha miaka 20 ya saluni yake. Pia tunakata keki pia na Laxy alimfollow, kwa hiyo tumefurahi sana, na nakaribisha watu wengine waje kwa K Saloon kufanya makeup na wengine, na pia wapendeze, yani wawe very beautiful.
Wow. Bana, kama unamuona Tahia jinsi alivyopendeza. Haya ni mambo ya K Saruni. Mimi naitwa Salvatore Joseph Nkindiko. Nyuma ya kamera ni Jamestown. Bana Tahia, tunaona klabu yetu ya Simba siku hizi inaendelea kufanya vizuri na hapo jana wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Unadhani uwepo wa Juma Mgunda katika klabu ya Simba utaifanya Simba iweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa?
Ndio, uwepo wake ni mzuri. Kwanza anaifanya timu hiyo uncomfortable, na pia anafanya Simba Sport Club iwe na jamii. Yeah. Kwa hiyo itatusaidia kufika kimataifa.
Vipi kuhusu Simba Queen, unafuatilia kweli?
Nafuatilia.
Unamkubali nani?
Mimi namkubali Fat Dancer.
Fatuma Isa Suleimani Maonyo, Feti Dancer.
Yeah.
Kwa nini Feti Dancer na sio pengine wengine?
Kwa sababu anacheza vizuri, pia anajiamini. Yeah.
Anajiamini vizuri na pengine na hata ushungi ule.
Yeah.
Okay, Taia, unawatakia kipi Simba Queen wanakwenda katika mashindano ya kimataifa sasa?
Natakiwa apate matokeo mazuri, yani wawe juu na juu, yani fike zaidi.
Taia, nitarudi kwako. Dada yangu K, sasa tunaona Taia ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa klabu ya Simba. Pale ambapo ulipopata taarifa ya kwamba Tahia yuko na Haji Manara pengine au Tahia anatambulika na klabu ya Simba, wewe kama mama mkubwa, wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, pengine ilikuvutia vipi au ndo ulisema haya mampira vipi?
Sasa hivi Tai hayupo na Haji Manara.
Kipindi kile. Niseme kipindi kile.
Nimefurahi ikiwa kama mwanangu kushabikia ushabiki wa Simba mpaka na mimi mwenyewe kanivutia na mimi nikatamani kuwa Simba.
Oh, Taia alikuvuta Simba. Taia, wewe mchezaji gani ambaye anakuvutia sana?
Mimi ni Moses Phiri.
Moses Phiri.
Yeah.
General.
Yeah.
Generali.
Yeah.
Bana, huyo ni Taia ambaye ni balozi wa watoto wadogo mashabiki wa klabu ya Simba Tanzania.
Leo saluni yangu imetimiza miaka 20 ya saluni yangu. Sasa nimefurahi kumuona Laxy kanifollow kwenye akaunti yangu ya Kijoli Mwalimu. Sasa leo nimeona nimzaadie keki hii hapa.
Wow.
Keki. Yaani ukisema keki sio kikeki cha buku, hii ni keki. Kwa hiyo tunashukuru tumezaliwa keki, lakini jambo la msingi hapa sio keki, ni kwamba kilichotuleta hapa, mimi nashukuru amenifollow na nimemfollow na anajua watu wengi wamemfollow na yeye amewafollow, lakini jambo la mbolea ni kwamba hii saluni imetimiza miaka 20. Ndugu yangu, ujue kufanya biashara, alafu sio kwamba iko Mwanabwito. Hii saluni iko mjini. Saluni ipo, yani ukishuka tu hapo sheli hapo miguu minne umefika hapa, unafanyiwa makeup, unafanyiwa sijui pedicure, sijui manicure, kope. Jamani hilo neno la Kiingereza kidogo tuvumiliane. Kwa hiyo kope, kila kitu kinafanyika hapa hapa, panaitwa K Saruni. Eh bwana, ingia Instagram andika Kijoli Mwalimu, Kijoli_Mwalimu, utamfollow hapo. Eh bwana, hata kama wewe mwanamke wako umebahatika kupata ngongozo, sio kesi. Mlete hapa Kijoli Mwalimu, atakuwa mpya. Mashalavu si mnamuona, si mnamjua Mashalavu? Cheki hiyo kope.
Hatari.
Sio poa.
Maya.
Miaka 20. Miaka 20. Unyama sana, asante sana, asante sana.
Ebana mmeua sana. Ebana mmeua sana. Huyu alikuwa ni Laxy Tz ambaye amezawadiwa zawadi ya keki baada ya kumfollow Kijole Mwalimu.
Bali mnisaidie mimi naweza kaitia mfukoni. Naomba nibebe.
Ebana, mimi naitwa Salvatore Nkindiko na kwenda kusign out. Ni Laxy TV. Endelea kutazama na usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu.
Keki jamani.
Asante kwa kutazama Laxy TV.
Majirani!